Maajenti wanakuwepo hata ndani ya makanisa, wanatumwa ili kuangusha watu, wanawaangusha wajinga wasio na roho wa Mungu, watu ambao wamechanganyikiwa akili zao. Wanatumwa maajenti waje wajoini hata kwenye kwaya, waimbe hata ndani ya kanisa, waimbe na stepu, lakini ni maajenti na watumishi wa shetani, pepo kabisa kutoka kuzimu. Hilo nalipinga katika jina la Yesu aliye hai na kulishambulia kwa jina la Yesu aliye hai, litokomee mbali kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Unatuchanganya kwa Mungu huko na kwa shetani, umeshika njia mbili, una tamaa huku na huku. Nataka nikwambie, hauwezi kuona uzima wa milele. Jehanamu inakungoja, hata kama una sura ya namna gani, hata kama kanisani kwako wanakutegemea, hata kama wanakuamini, hata kama una solo nyimbo, lakini wewe ni mzinzi, wewe ni wa jehanamu. Hakuna usalama, usalama haupo. Usalama ni kuwa na Yesu. Tunamhubiri injili ya Yesu Kristo ikubadilishe. Yesu akugeuze, akubadilishe mwanadamu, ubadilike, uwe na Yesu aliye hai, utembee kifua mbele ukiwa na Yesu.